Na ni afueni kwa baadhi ya wakazi eneo la Mikindani, eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa, baada ya serikali ya kaunti ya Mombasa kupitia Wizara ya Ardhi na Makao katika kaunti ya Mombasa kutoa hati miliki za ardhi kwa wakazi zaidi ya 1000. Akizungumza kwenye sherehe ya siku ya makazi ulimwenguni iliyohudhuriwa na wenyeji wa Mombasa katika uwanja wa Cambodia, eneo bunge la Jomvu, Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir amesema kupitia ushirikiano na serikali ya kitaifa ataweza kutoa hati miliki katika maeneo ambayo wakazi wengi wamekuwa wakiishi na hofu ya kufurushwa na mabwenyenye licha ya kuwa na umiliki halali wa ardhi. Ameongezea kusema kuwa atashirikiana na serikali kuu ili kukomesha uskota Mombasa. Hatua hiyo pia
Kuna rasilimali mbili peke yake, elimu na mambo ya ardhi. Kwa hiyo hayo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi napongeza sana Bwana Gavana kwa kuhakikisha tumepata cheti za ardhi hapa Mikindani, na isitoshe pia Mikindani, manake bado ni mapema, ahakikishe Mombasa nzima watu ambao wako tenancy at will ama kwenye nyumba za vilemba wamepata cheti zao.
Mheshimiwa Gavana, tunatoa title deed kwa watu wa Miritini na Mikindani, lakini naomba nikiwa mjumbe wa hapa, shule zangu zote hazina title deed. Tukitoka hapa, mashule yetu yote ni muhimu yapewe hatimiliki za ardhi ili na wao waweze kuwa wako sawasawa.
My directions to the Department of Lands. Mumesikia kilio cha Wanaganahola, watu wale ambao wako na ardhi kwa karatasi. Tunaheshimu ya kwa ardhi wako nayo kwa karatasi, lakini lazima tuheshimu na wale wako katika ardhi ambao wenye kuwa wako pale. Ni lazima, na haya hatufanyi hapa peke yake. Mazungumzo yameanza na yamefika mbali kwa watu wa eneo la Junda.
Na tukisalia Mombasa ni kwamba ile wiki ya kuangazia ubunifu na uvumbuzi miongoni mwa vijana katika sekta ya